Soma msomaji tusikie.
Kanisa. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Amina.
Kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 18 nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Soma.
Kanisa yani jengo kutoka ndani ya mtu kama Mtume Petro.
Ndiyo.
Yesu Kristo mkombozi alivyolijenga kanisa juu yake, asema nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Ndiyo.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 4 nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Basi mkiwa na mahali panapohukumiwa mambo ya maisha haya, mwaweka kuwa waamuzi hao waliohesabiwa kuwa si kitu katika kanisa.
Amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Hapa kuna swali katika Wakorintho.
Ndio.
Anasema basi ikiwa, amina amina, muna kitu ambacho mnaona kinahitaji kuhukumiwa au kinashtakiwa au mna mashtaka, amina amina.
Amina. Amina.
Anasema basi mnapokileta kanisani mnawafanya walioko kanisani, wanaotumika kanisani, watu ambao hawakuthaminika chochote, amina amina, kuwa waamuzi.
Amina.
Amina amina.
Amina.
Yaani mnawafanya kuwa waamuzi ndani ya kanisa. Amina amina.
Amina.
Maana yake alichokuwa anataka kueleza Mtume Petro ni kuhusu kanisa, yaani kazi ya kanisa ni nini? Amina.
Amina.
Na kanisa ni la aina gani? Na kanisa linatoka wapi? Amina amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Katika hivi vipengele viwili alivyosoma na kuendelea, hebu nataka unyenyue mkono wako useme umeelewa wapi na swali lako liko upande gani. Hapa kuna maswali mengi ya kuuliza. Amina amina.
Amina.
Ni wapi ambapo hujaelewa upate kuelewesha? Nyanyua mkono wako, maiki ikusogelee hapo.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Amina.
Swali langu liko upande wa pili katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 4.
Ndiyo.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Basi mkiwa na mahali panapohukumiwa mambo ya maisha haya, mwaweka kuwa waamuzi hao waliohesabiwa kuwa si kitu katika kanisa. Swali langu ni kwamba mwaweka kuwa waamuzi hao wasiohesabiwa kuwa si kitu katika kanisa. Hapo ndo sijaelewa vizuri.
Amina.
Amina.
Swali lako ni zuri sana. Ni kwamba watu wa kanisani wanadharaulika.
Ndio.
Kama mimi kuhani ninapokuwa nikitumika kanisani, wengi wao wanaponiona wananidharau. Wanaona kama mimi sina kitu, sina lolote, sina chochote, siwezi kuwasaidia chochote. Amina amina.
Amina.
Basi Mtume Petro anawauliza, je, wale ambao mko wahesabu si kitu, sasa hivi mnawafanya kuwa waamuzi wenu? Amina amina.
Amina.
Manake Mtume Petro alitaka kuambia kama mnalidharau kanisa siku zote, amina amina, mnafarakana na kanisa siku zote, sasa hivi mnarudi kanisa liwe muamuzi katika maisha yenu.
Amina.
Amina amina.
Amina.
Ndicho alichokuwa analenga. Kanisa ni kile kanisa, amina amina, linaanza ndani ya mtu.
Amina. Ndio.
Linapotoka ndani ya mtu linajengwa kuwa jengo, lakini si kwamba yule mtu bado sio kanisa. Amina amina.
Amina.
Lile jengo linapojengwa likawa hai, amina amina, watu wengi huleta mashtaka hata waliokuwa wanalidharau.
Amina.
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 Ndicho Mtume Petro alikuwa anauliza. Amina.
Amina.
Kwamba inawezekana vipi wale ambao mlikuwa mkiwadharau kanisani sasa hivi mnawageuza kuwa waamuzi wenu? Amina, amina.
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 Umepata jibu?
Ndio.
Umepata jibu?
Ndio, nashukuru.
Swali lingine, mwenye swali. Mwenye swali mwingine, tufanye haraka. Kama una kipeperushi unasimama unauliza swali linalohusu kanisa. Kama una kipeperushi unasimama unauliza. Naongea na walio hai. Amina.
Amina.
Nani mwenye swali? Mwenye swali. Mwenye swali? Kwa hiyo wote wameelewa. Mpe maiki hiyo.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amina.
Mimi swali langu litatoka katika kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 17.
Ndio.
Nasoma kwa jina Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Na asipowasikiliza wao, liambie kanisa. Na asipolisikiliza kanisa pia, na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru.
Ndio.
Amina. Swali langu hapa sijaelewa kwamba anaposema na asipowasikiliza wao, sijaelewa wao hao ni kina nani?
Amina.
Amina.
Swali lako liko vizuri. Ni kwamba Kristo alichokuwa analenga hapa, alikuwa anazungumzia ndugu kwa ndugu na ndugu katika kanisa. Ndugu kwa ndugu na ndugu katika kanisa. Anasema kama ndugu yako mmekuwa amuelewani, uwaite watu watatu. Amina.
Amina.
Ukae nao myajadili. Na kama yule mtu hajawasikiliza wale watatu uliyesema naye, amina.
Amina.
Kama hajawasikiliza wale watatu, basi uliambie kanisa. Amina, amina.
Amina.
Kwa hiyo ile kesi ilikuwa kwamba isikilizwe na watu baadhi. Unajua kosa kabla halijaambiwa kanisa, waga kuna watu wanalisuluhisha. Amina, amina.
Amina.
Ni kama mimi ukinikosea siwezi nikaambia kanisa kabla sijakuita nikakurekebisha.
Ndio.
Amina.
Amina.
Ukiona nimelinyamazia mpaka nimelisema kanisani, ujue limeshindikana. Maana yake wewe hautaki kubadilika. Ndio maana anasema mtu huyo kama mmepeleka lile jambo kanisani mkalisema na akakosa kuwasikiliza watu wa kanisa, amina, basi yule mtu mumuone kama mtu wa mataifa.
Amina.
Maana yake mwache kushirikiana naye chochote, kwa sababu atakuja kuwaingiza katika matatizo. Kama ameshindwa kuwasikiliza wale watatu waliyesema naye, akashindwa tena kulisikiliza kanisa, basi yule mtu atakuwa hawezi kuwatii wala kulitii kanisa la Kristo. Amina.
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 Kwa sababu kanisa ndiyo top ya maisha ya mtu. Yaani jambo lolote unalotaka linyooke lazima liende kanisani. Tukiangalia mfumo wa familia, unapotaka kuanzisha familia lazima uipeleke kanisani, uunganishwe ndoa. Amina.
Amina.
Kisha unganisha ndoa, ndipo mambo mengine yapate kuendelea. Amina, amina.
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 Umepata jibu?
Nimepata. Pia nina swali lingine katika kipengele hicho hicho.
Ndiyo.
Tukiangalia kwamba kanisa ni mahali pa kimbilio, ndipo ambapo tunapata msaada.
Ndio.
Lakini tumeona kwamba watu wasiopenda kulisikiliza kanisa au kumsikiliza kuhani wa Kristo wanafananishwa na watu kama mtu wa mataifa au mtoza ushuru.
Ndio. Ndio.
Sasa watu kama hao kama wako ndani ya kanisa watasaidiwaje?
Kuwasaidia ni pale unajua mtu uliyemshauri kwenda vizuri akagoma, ukamshauri kama kanisa akagoma. Amina, amina.
Amina.
Cha kumsaidia ni kumnyamazia. Naeleweka?
Ndio.
Cha kumsaidia ni kunyamaza na ukawa mbali naye kidogo. Amina.
Amina.
Unajua hakuna binadamu asiyekuwa na akili,
Ni kweli.
ila binadamu anajichetua akili,
Ndio.
na kishajichetua akili anakuwa anasikiliza sauti nyingine ambayo wewe husikii, inayozungumza naye kumfundisha maovu wewe ambayo sio unayomshauri. Kwa hiyo wewe unayomshauri yanaliwa na ile sauti inayomfundisha maovu. Amina.
Amina.
Maana yake ukiendelea kumfuatilia yale maovu yataenea ndani yako, tachukia na wengine.
Ni kweli.
Unanielewa?
Ndio.
Hata wengine wakija wakihitaji msaada kwako utawachukia. Amina.
Amina.
Utakataa kuwasaidia. Ndio maana anasema umuone kama mtoza ushuru. Amina, amina.
Amina.
Au mtu wa mataifa. Kumuona kama mtoza ushuru au mtu wa mataifa, watoza ushuru ni wanadamu,
Ndio.
ila kwa sababu akili yao wameiweka katika maslahi, basi hawawezi kukusikiliza ukawaambia kwamba toza ushuru unaolingana na kile ambacho mtu anauza. Sijui unanielewa?
Ndio.
Watu wa mataifa hata ukimshauri kwa jinsi gani, nenda kanisani, kwa sababu ya maslahi yako katika dunia yamezingatia mambo ya dunia, basi hata kusikiliza. Ndio maana Kristo akawatolea mfano wale wa mataifa au watoza ushuru. Amina, amina.
Amina. Amina.
Na watu hao wanakuwemo ndani ya kanisa mara nyingi. Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Kanisa uhai wake unadumu kwa binadamu. Watu wakilipenda kanisa, uhai wa kanisa unadumu.
Amina.
Kanisa uhai wake unadumu ndani ya binadamu.
Ndio.
Binadamu akishaurika, akafundishika, akalipenda kanisa, kanisa linakuwa na uhai. Amina.
Amina.
Kanisa linakuwa na uhai. Amina. Na linadumu na uhai wake unadumu.
Amina.
Lakini kama mtu hasikii, unamfundisha afundishiki, unamuonyesha aoni, uhai wa kanisa unakuwa taabani. Amina. Ndio maana Mtume Petro akasema uwe mbali naye kidogo, umuone kama mtu wa mataifa.
Amina.
Si kwamba hutamuona, ila utamuona kama mtu wa mataifa. Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Umepata jibu?
Nashukuru nimepata jibu.
Amina. Mwingine mwenye swali,
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
washa maiki yako.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amina.
Swali langu ni kutoka katika Mathayo 16 mstari wa 18. Nami nawaambia wewe ndiwe Petro, wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nilikuwa nauliza swali langu kuhusu milango ya kuzimu ni milango gani?
Milango ya kuzimu ni yale makaburi ya mababu zako.
Ndio. Amina.
Unaposikia kuzimu, waga ni makaburini. Neno kuzimu linamaanisha chini kwenye giza.
Milango yake ni makaburi.
Amina.
Anaposema milango ya kuzimu haitalishinda, maana yake ni ile mizimu haitakushinda.
Amina.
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 Mtume Petro aliwekwa kanisa ndani yake ya kwamba nguvu alionayo, uwezo alionao, mamlaka alionayo, utukufu atakaokuwa nao, milango ya kuzimu haitamshinda.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Watu wengi wanapopokea imani, maana chanzo cha imani ni kusikia.
Amina.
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 Kusikia kunaleta imani.
Ndio.
Kwamba mtu anaposikia anakuwa hajapokea Yesu. Sijui mnanielewa?
Ndio.
Wala anakuwa hajampokea Roho Mtakatifu, ila amepokea neno la kufufuka. Yaani ni kama mtu amelala usingizini. Zima hiyo maiki isimpigie kelele. Amina.
Amina.
Ni kama mtu amelala kwenye usingizi alafu ukamwamsha ghafla. Pale amesikia unamuita, lakini maelezo utakayompa wakati anaamka hata hajaelewa. Amina.
Amina.
Ndiyo sauti ya kumwamsha mtu. Kwa hiyo mtu anaposikia imani, wito kuja kwa Yesu, akasikia akawa na imani, pale anakuwa hajapokea Roho Mtakatifu wala hajapokea Yesu. Basi ile imani yake inaweza ikauawa kwa kusikia sauti nyingine zilizotoka katika mawakala wa mizimu.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Na nguvu ya mizimu inatoka katika malango yake ya kuzimu. Na malango ni wale watu waliokufa wakifanya maovu mbele za Mungu. Amina.
Amina.
Ambao kuna wengine wanawaamini wako hai na wanawaabudu.
Ndio.
Kwa hiyo wewe utakapokwenda kuzungumza nao habari za Yesu, watakupa habari zao, kwa sababu wewe umefufuka kwa kusikia ukajenga imani. Basi wataenda kuiua imani kwa kukwambia tena ili usikie mengine, ukaiue nini?
Imani.
Imani, ili ujenge imani yao, kwa sababu imani inakuja kwa kusikia. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Na kusikia ni chanzo cha imani.
Ndio.
Kwa hiyo utakapo sikia sauti yao na maneno yao, wakakueleza babu zao walivyokuwa wakiwatendea na nini na nini, basi utakuta umeua imani yako uliyosikia ya wito kwenda kwa Yesu. Kwa hiyo Mtume Petro akaambiwa, juu yako tumelijenga kanisa na milango ya kuzimu haitalishinda. Maana aliyesikia wito hata uwawa hata akisikia maneno yao. Sijui unaelewa?
Ndio.
Kwa sababu nguvu ya mizimu haitaweza kumshawishi wala kumbadilisha aliyesikia sauti iliyotoka kwenye kinywa cha Mtume Petro kumuita aje wapi? Kanisani. Amina.
Amina.
Manake milango ya kuzimu haitakuwa na nguvu, kwa sababu kanisa liloko juu ya Mtume Petro lina nguvu kuliko kuzimu.
Ndio. Ndio. Amina.
Lina mamlaka kuliko kuzimu.
Amina.
Lina uwezo kuliko kuzimu.
Amina.
Sauti yake ni kali kuliko kuzimu.
Amina.
Ikiingia ndani ya sikia haitoki. Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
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 Kanisa likishajua wewe umeanza imani, kazi yake ni kukuombea. Amina.
Amina.
Kazi yake ni kukuombea. Sasa kanisa kama liko hai na maombi yake yanakuwa yako hai. Amina.
Amina.
Manake wanapokuombea, hata ukienda kwa wale wanaotambikia wanakuwa hawana uwezo wa kukuchukua.
Ndio. Amina.
Au kukuharibu.
Ndio.
Au kuipozesha imani yako.
Amina.
Au kuizofisha imani yako.
Amina.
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 Kwa sababu imani inakuja kwa kusikia.
Na kusikia ni chanzo cha imani.
Amina.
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 Na imani ndiyo inayotarajia mambo yasiyoonekana. Amina.
Amina.
Imani inatarajia mambo yasiyoonekana.
Yasiyoonekana.
Amina, amina.
Amina.
Ambayo yanatakiwa kuja kuonekana. Manake wakitumia nguvu ya kuzimu kukuulia imani, manake unayotarajia kupata utapata.
Ndio. Amina.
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 Umepata jibu?
Ndio, nimepata jibu, nashukuru.
Mwingine aulize swali. Sogeza maiki, mwingine aulize swali.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amina.
Mimi na swali, na swali langu larudi hapa kwenye upande wa Petro. Hapa Kristo aliposema kwamba nitalijenga kanisa langu, nitalijenga kanisa langu.
Anasema ni Mwanzo
Nami nakwambia wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Sasa hapa swali langu la kuja kwamba mwamba tunaujua uko chini ya ardhi, na Kristo mwamba alioongelea aliozungumzia hatukufahamu ni mwamba wa namna gani. Sasa tunataka nijue kwamba mwanadamu ana mwamba unaokaa juu yake, na kama kuna mwamba uko juu yake tufahamu ni mwamba namna gani huo. Hiyo ndio swali langu hilo.
Amina.
Amen.
Swali lako ni zuri, maana alimwambia wewe ndiwe Petro juu ya mwamba huu. Neno Petro maana yake mwamba. Amina.
Amen.
Ukisema Petro maana yake mwamba.
Mwamba.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo alitamka jina na maana ya jina. Amina.
Amina.
Mtu anapoitwa Petro, amina, maana yake mwamba, mtu aliye imara.
Amen.
Amina.
Amina.
Lakini pia katika hilo kuna kingine ambacho Kristo alitaka kukilenga, ni kwamba kama Petro yeye ni mwamba, basi yeye amejenga juu ya mwamba, mahali ambapo kanisa halitatikisika. Kwamba Mtume Petro imani yake imesimama kama jina lake lilivyo, mwamba. Amina.
Amen.
Maana yake anapoliweka kanisa juu yake, ana uhakika kila alichotamka kinatokea. Amina, amina.
Amina.
Na kanisa lile litakwenda kufanya kama alivyosema, na milango ile ya kuzimu haitalishinda, hata wakija na upepo, hata wakija na mvua, maana limejengwa juu ya mwamba. Amina, amina.
Amen.
Imani waga ziko tatu. Amina.
Amina.
Kuna imani ya kusuasua, kuna imani ya kujaribu, na kuna imani ya uhakika. Ndio maana nakwambia imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kumbe kuwa kuna imani afu kuna kuwa na hakika. Neno hakika limejitegemea. Amina.
Amen.
Naongea na walio hai.
Amina.
Neno hakika limejitegemea, na neno kuwa na imani limejitegemea. Nasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Amina, amina.
Amen.
Kwamba Mtume Petro imani yake ilikuwa hakika. Amina. Maana yake hakika ni imara, imani isiyotikisika.
Amina.
Imani isiyotikisika. Amina, amina.
Amen.
Imani ya kusuasua ni yule aliyosema Kristo, yule mtu mjinga aliyejenga juu ya mchanga.
Akaja mvua na upepo vikaipiga ile nyumba vikaivunja. Akasema lakini mwenye akili alijenga nyumba yake juu ya mwamba, alichimba chini sana, akaufikia mwamba, akatia msingi, akaanza kujenga juu ya mwamba. Maana yake Petro ni mwamba. Amina.
Amen.
Na imani yake ni hakika. Akawa anaamini kwamba kanisa linaenda kuimarika juu ya Mtume Petro. Umepata jibu?
Ndio, asante.
Mwingine atupe swali. Kuna mkono kule. Kuna mkono kule. Kuna mkono kule.
Yesu Kristo. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amina.
Mimi swali langu linatoka katika kitabu cha Korinto 10 mstari wa 32.
Amina.
Msiwakoseshe Wayunani wala msiwakoseshe Wayahudi wala Wayunani wala kanisa la Mungu. Hapo.
Swali lako linasemaje hapo?
Hapo ndo sijaelewa tunakosesha nini.
Anaposema kuwakosesha Wayunani, Wayunani walikuwa ni watu wafanyao kazi hekaluni. Wayunani ndio Walawi ambao ni makuhani.
Ndio.
Amina.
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 Wayahudi walikuwa wafanyakazi wa hekaluni.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Anaposema msiwakoseshe Wayunani wala Wayahudi wala kanisa la Mungu.
Ndio.
Amina.
Amina.
Anamaanisha kwamba Myunani anapokuambia jambo liko hivyo hivyo kama ulivyokuambia. Maana yake anapokushauri lazima lile neno ulifanyie kazi.
Amina.
Akikwambia fanya hivi, fanya hivyo hivyo, na ndivyo itakavyoendelea. Myahudi akikwambia jambo ya kwamba liko hivi, ndivyo ilivyo. Amina, amina.
Amina.
Kwamba kanisa ndo la mwisho.
Ndio.
Amina.
Amina.
Kwamba kanisa ndilo la mwisho.
Amina.
Kwamba mtu anapokuambia kitu kwamba kiende hivi, kiende hivi, kiende hivi, mwisho wa siku mshauri wako wa mwisho ni kanisa.
Amina.
Maana yake kanisa likikwambia fanya hivi, wewe unatakiwa ufanye kwa sababu ndivyo ilivyo. Ndio maana anasema msiwakoseshe hawa, kwa sababu mkiwakosesha mmelikosea kanisa, na mtakapolikosea kanisa halitaweza kuwasaidia chochote, maana msaada wa Mkristo ni kanisa.
Amina.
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 Umepata jibu?
Ndio. Asante.
Mwingine swali lake.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amina.
Swali langu lipo katika kitabu cha Matendo ya Mitume 9 mstari wa 31.
Amina.
Basi kanisa likapata raha katika Uyahudi wote na Galilaya na Samaria, likajengwa likaendelea na kuongezeka katika kicho cha Bwana na faraja ya Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Swali langu ni hili, kicho cha Bwana sijaelewa maana yake ni nini?
Kicho cha Bwana ni ulinzi. Anaposema kicho ni ulinzi, maana yake wakalindwa na kanisa. Amina. Kicho waga ni ulinzi unaokuwa juu ya kanisa kuwalinda wanaofurahi ndani ya kanisa. Ndio maana anasema habari zile zikaenea na wakapata furaha na kanisa likaendelea kujengwa na kufurahi. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Kile kichwa anachokisema maana yake ni ulinzi uliokuwa juu yao, ambao tukitafakari, tukitafasiri katika Kiswahili chetu tutasema ni wingu la Roho Mtakatifu. Ndio maana mwisho anasema wakafanyaje? Wakapata furaha katika Roho Mtakatifu. Wingu la Roho Mtakatifu utanda kwa ajili ya kufunika watu kanisani.
Amina.
Wingu la Roho Mtakatifu ndilo linalotuma ulinzi juu yako, uwe katika ndoto, Uwe katika mwili, malaika wanapangwa na Roho Mtakatifu, fulani alindwe ili asije akaangamia. Amina.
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 Kwa hiyo anaposema kicho ni ulinzi, umepata jibu?
Ndiyo, asante.
Mwingine mwenye swali.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amina.
Niko kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 32.
Ndiyo.
Msiwakoseshe Wayahudi wala Wayunani wala kanisa la Mungu siku zote. Mtetezi wako wa kila kitu unachotaka kiwe katika maisha yako ni kanisa. Sasa mimi na swali hapo.
Ndiyo.
Makanisa mengi siku zote hawapati watu wa kuambia ukweli. Viongozi wa kanisa walio wengi wanawapotosha waumini.
Ndiyo.
Sasa kama tutapotoshwa na kiongozi wa kanisa, utetezi tutaupata vipi katika kanisa? Na wakati wanaenda kinyume na maandiko?
Hilo ndilo swali.
Ndio.
Unapomtafuta Mungu, maandiko yanasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Amina.
Amina.
Tena anasema mtafuteni Bwana maana yu karibu. Amina.
Amina.
Wewe unapomtafuta Yesu lazima uhakiki maandiko. Amina.
Amina.
Ili ujue hapa ninakosali pana uhakika wa mimi kufunguka, mimi kukua, mimi kuishi salama. Ni neno la Mungu jinsi linavyofundishwa. Ukiona pale neno la Mungu linakuwa propaganda, Yesu anakuambia mtafute Bwana maana anapatikana. Na anasema mtafute kwa sababu yu karibu. Anakuruhusu wewe kutoka. Amina.
Amina.
Anakuruhusu wewe kutoka ulipo uende kumtafuta. Ninaeleweka?
Amina.
Bila kuanza kufarakana na wale wasiosema kweli. Haina haja kumfuata kiongozi. Wewe bado unachosema si kweli. Amina.
Amina.
Kwa sababu hatakupa nafasi ya kusema si kweli. Amina.
Amina.
Kuna viongozi walio na viongozi. Yaani ni kiongozi lakini ana kiongozi nyuma yake. Amina.
Amina.
Kwa hiyo kiongozi aliye na kiongozi nyuma yake, wewe huwezi kumshauri ukamwambia toka hapo, unasema ukweli hapa, acha usiseme uongo, yeye akakusikiliza kwa sababu ana kiongozi nyuma yake. Amina.
Amina.
Lakini ni halali wewe kumshauri kiongozi kwamba hapa unakosema na hapa unavyotuongoza si sawa, tuongoze hivi. Amina.
Amina.
Ni halali yako. Lakini kama unajua kiongozi anayekuongoza na kiongozi, huwezi kumshauri akakukubali. Bora maandiko yanakuruhusu mtafute Bwana maadamu anapatikana. Maana yake utoke ukamtafute mahali anakopatikana kuliko kuwagombanisha wale. Amina, amina.
Amina.
Maana kanisa sio sehemu yote kuna kanisa. Amina.
Amina.
Nyingine ni nyumba za makusanyiko. Nyumba za nini?
Za makusanyiko.
Kuna vitu viwili vilivyojengwa chini ya jua na vyenyewe vinakusanya watu siku ya ibada. Kuna nyumba ya makusanyiko, kufahamiana. Unakuta kanisa linasali wa pale peke yake. Mchungaji ni mpale, waumini wa pale, waimbaji wa pale. Si ndio?
Ndio.
Amina.
Amina.
Niseme nisiseme? Kama kanisa la Sabato. Amina, amina.
Amina.
Basi ile ni nyumba ya makusanyiko kutambulishana vyao vyao. Naeleweka Kiswahili?
Ndio.
Naeleweka Kiswahili?
Ndio.
Na Nyumba ya pili iliyojengwa duniani ni sinagogi, na yenyewe pia inakusanya watu siku ya ibada. Amina.
Amina.
Kwa hiyo ukiingia ndani ya sinagogi hautakuta habari ya Kristo iliyo ya kweli, bali utakuta wanapotosha watu. Na ukiingia ndani ya nyumba ya makusanyiko hautapata ulichokifuata, maana wao walikusanyika waonyeshane umwamba. Amina, amina.
Amina.
Lakini ukiingia kwenye nyumba, ukiingia ndani ya kanisa, ndani ya nini?
Kanisa.
Ya kanisa ambayo ni tatu. Amina, amina.
Amina.
Ukiingia ndani ya kanisa utapata unachokihitaji, kwa sababu kanisa ni mwili wa Kristo. Amina, amina.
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 Na kanisa limesema ya kwamba kanisa nitakalolijenga milango ya kuzimu haitalishinda. Amina, amina.
Amina.
Kwa hiyo lipo sinagogi, lipo jengo, nyumba ya makusanyiko, amina, na lipo kanisa.
Kanisa.
Amina. Ila sisi tukiona jengo lina msalaba tunasema hapa ni kanisani.
Amina.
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 Bila kutofautisha jengo la makusanyiko na sinagogi na kanisa. Amina.
Amina.
Sasa pale panahitaji mwenye akili, kama ilivyoandikwa katika Ufunuo, anasema mwenye akili na ihesabu hesabu hii, maana hesabu yake ni ya kibinadamu na hesabu yake ni 660 na ngapi? Na sita.
Sita.
Zile alama ziko tatu, ziko sita sita sita, ziko ngapi?
Tatu.
Tatu, ziko tatu. Zile namba alivyosema na mwenye akili na azihesabu, maana hesabu yake ni ya kibinadamu. Ni ndivyo ilivyo, kunahitaji akili kutambua kanisa. Amina.
Amina.
Na kunahitaji utulivu ulitambue kanisa, ili usifarakane na nini?
Kanisa.
Na kanisa.
Kanisa.
Ila tukikuta jengo mtaani mwetu wamekusanyika wanaimba, tunasema ni kanisa. Sisi hatuna haja ya kwanza kuambia mnavyoviimba sio sawa, waache waendelee kufanya wanavyofanya, kwa sababu pale ndani ya hilo jengo la makusanyiko wapo watakatifu wanaotafutwa na kanisa. Sio, unanielewa? Amina.
Amina.
Ni kama darasa la saba wanapomaliza, wapo wanaoshinda kwenda form 1, wapo wanaokwenda kijijini, lakini wote walipanda wakaenda darasa moja mpaka darasa la saba, au wataenda kijijini au wataenda form 1. Na akifika form 2 wengine watarudi jijini, wengine wataenda wapi? Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Amina.
Amina.
Kwa hiyo tusivunje jengo la makusanyiko kwa sababu ya kwamba wanapotosha watu. Wapo watakaogundua uongo wakautafuta ukweli. Kama neno lililokwisha kupita, anasema inunue kweli, maana kweli inauzwa. Amina, amina.
Amina.
Maana usipoinunua kweli, wewe hautaweza kulitambua kanisa. Amina. Umepata jibu?
Nimepata jibu.
Asante. Una swali lingine?
Lakini kuna neno lingine hapo, masinagogi. Masinagogi umesema ni sehemu ya makusanyiko.
Ndiyo. Sinagogi.
Sinagogi. Sasa sijaelewa sinagogi likoje? Tofauti ya sinagogi na kanisa inakuwaje hapa?
Amina.
Amina.
Kanisa linazungumzia bali ya ufalme wa Kristo. Sinagogi linazungumzia ufalme wa nchi. Nimeeleweka?
Tukisema Israeli sisi tunasema sisi ni wana wa Israeli. Sinagogi linasema Israeli ni kule kunakotoka wazungu. Amina. Na wakati sisi tunafahamu kimaandiko Israeli alikuwa ni Yakobo wala sio nchi. Amina. Yakobo ndiye aliyeitwa Israeli, lakini kule kunakotoka watu weupe ndio panaitwa Israeli. Kwa hiyo kanisa, sinagogi linatoa historia ya Israeli na mipaka yake. Lakini sisi tukisema Israeli tunakuzungumza wewe Daudi kuwa ni Muisraeli. Maana yake tunaposema sikia e Israeli, tunamsema sikia e Daudi. Amina.
Amina.
Amina. Kwa sababu Daudi ndiye tunayemtaka asikie, sio nchi wala mipaka yake wala bahari zake wala ina mabara mangapi, milima mingapi, haya yatuhusu, kwa sababu binadamu hana mlima wala mabara. Amina.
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 Umenielewa?
Nimekuelewa.
Amina. Kama umepata jibu. Mwingine mwenye swali, uliza tu swali lako, uliza swali lako. Uliza swali lako.
Yesu Kristo Mkombozi atukuzwe.
Amina.
Kanisa ni nini?
Kanisa ni nini? Ni vizuri sana. Amina. Kanisa, mwanzo wa kanisa ni mwili. Amina. Mwanzo wa kanisa ni mwili, lakini likitoka ndani ya mwili likajengwa ndilo linaitwa kanisa. Amina. Linaitwa jengo la kanisa. Jengo la lilipokuwa ndani ya mtu linaitwa kanisa, lakini linapojengwa kama hivi linaitwa jengo la kanisa. Ukifika mahali wakakwambia ukiteremka hivi utaona kanisa. Ukifika pale hautaona mtu, utaona jengo. Kwa hiyo hapa panaitwa jengo la kanisa. Amina.
Amina.
Kanisa ni makusanyiko ya watu kumwabudu Yesu. Amina.
Amina.
Swali langu nimelijibu.
Asante.
Amina. Mwingine mwenye swali. Sasa kama mtoto ameuliza, wewe ukakaa umeniangalia, hebu uliza na wewe swali moja. Uliza swali. Uliza swali, muda wetu umeisha. Uliza swali. Amina. Uliza. Kuna mkono kule.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amina.
Swali langu lipo katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 32. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Msiwakoseshe Wayahudi wala Wayunani wala kanisa la Mungu siku zote. Mtetezi wako wa kila kitu unachokitaka kiwe katika maisha yako ni kanisa. Swali lipo katika siku zote mtetezi wako wa kila kitu unachokitaka kiwe katika maisha yako ni kanisa. Je, wale ambao hawaendi makanisani wanapataje, wanatetewaje katika maisha yao?
Wale ambao hawajakwenda kanisani
ndio
wana masinagogi yao au nyumba zao za makusanyiko.
Ndio.
Amina.
Amina.
Kanisa linamtegemea Yesu Kristo.
Amina.
Amina.
Linamhubiri Yesu Kristo. Na ukirudi katika uhalisia wa kanisa ni mwili wa Kristo. Amina.
Amina.
Basi kama kanisa ni mwili wa Kristo, wanaosali kanisani wanamtegemea Yesu Kristo.
Ndio.
Wanaosali katika sinagogi wanamtegemea Yusto. Amina.
Amina.
Na wanaosali katika nyumba za makusanyiko wanamtegemea Baali Yesu.
Yesu.
Manake wale nao wana nguvu zao zinazowapa mambo yao, lakini mambo wanayopewa ni yale yasiyodumu. Amina.
Amina.
Nitoe mfano kabla sijajibu swali vizuri.
Ndio.
Wao, au niseme hivi, wao wanasema wana Mungu mmoja katika nafsi tatu, maana yake Mungu Mwana, Mungu Baba na Mungu Roho. Basi wao kwa kuwa wale wa Mungu walionao ndio wanaowapewa yale mahitaji yao na mambo yao. Amina.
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 Sababu mtu kama hajaja kanisani, kanisa linakuwa halina msaada naye.
Ndio.
Ndio maana wanasema usifarakane na kanisa, na chochote unachokitaka kiwe katika maisha yako, mtetezi wako ni nini?
Ni kanisa.
Ni kanisa. Kwa hiyo wale ambao hawajawa kanisani, mtetezi wao ni yule wanayemwabudu.
Ndio.
Amina.
Amina.
Umepata jibu?
Ndio.
Aha. Mwingine mwenye swali.
Swali lingine liko hapa hapa katika kitabu cha Wakorintho.
Ndio.
Inasema kwamba msiwakoseshe Wayahudi wala Wayunani wala kanisa la Mungu.
Ndio.
Wayunani ni akina nani na Wayahudi ni akina nani na kanisa la Mungu ni nani?
Nimekwisha kulijibu, labda nirudie.
Ndio.
Wayunani walikuwa ni watumishi wa kanisani.
Ndio.
Na Wayahudi walikuwa watumishi wa kanisani.
Ndio.
Amina.
Amina.
Kanisa la Mungu. Anasema kanisa La Mungu.
la Mungu.
Naposema kanisa ni mwili wa mtu. Amina.
Amina.
Lakini naposema jengo la kanisa, jengo la nini?
La kanisa.
Manake nimesema hivi. Anaposema kanisa la Mungu, manake ili jengo kama lilitoka ndani ya mwili likajengwa.
Ndio.
Amina.
Amina.
Kama mimi sikuja kutoka Dar es Salaam na kanisa na tofali na mawe na nini, likaja nikavikuta huku likajengwa, basi hili ni kanisa la Mungu. Maana yake ukilichokoza ukalikosea, umemkosea Yesu.
Ndio.
Ukinikosea mimi kuhani ninayetumika hekaluni, umemkosea Yesu.
Yesu.
Amina.
Amina.
Ukifarakana na kanisa, umefarakana na Yesu. Ukifarakana na kuhani, umefarakana
na Yesu.
Umepata jibu?
Ndio, nashukuru.
Kuna swali huko.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amina.
Mimi bado nitarudi tena hapo hapo ni kanisa. Maana kuuliza sio ujinga bali kuelewa.
Ndio maana tuna maswali.
Na wengine wapate kufahamu. Kwamba Kristo alisema kanisa lianzia ndani ya mwanadamu. Kanisa lianzia ndani.
Ndani ya mwanadamu.
Ndio. Ni kwa nini kanisa lisianzie nje likaanzia ndani? Na je, lingeanzia nje lingekuwa la madhara gani au la faida gani? Na kwa sababu gani alisema lianzie ndani, litoke lianzie nje?
Ni kwa sababu umemaliza swali?
Ndio.
Ni kwa sababu Roho Mtakatifu hawezi kukaa juu ya jiwe. Roho Mtakatifu hawezi kuongea na tofali.
Ndio.
Roho Mtakatifu hawezi kuongea na ardhi.
Ndio.
Roho Mtakatifu anaongea na mtu. Roho Mtakatifu ni malaika.
Amina.
Ndiye anayekuja kulidhihirisha kanisa la Bwana. Amina.
Amen.
Amina.
Amina.
Yeye ndiye anayekuja kulisafisha kanisa.
Yaani mwili.
Ndio.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo lazima atakaa ndani ya mwili ili afanye vitu ambavyo vinatakiwa kuonekana mwilini. Yaani anakaa ndani ya mwili kama roho ili ajenge vinavyoonekana katika mwili. Nimeeleweka Kiswahili?
Ndio.
Yaani anakaa ndani ya mwili wa mtu ili ajenge vitakavyoonekana kwa macho ya mwili. Amina.
Amina.
Ili wakao mwilini wamwabudu Mungu kwa kuliona kanisa. Amina.
Amen.
Lakini nikitoka hapa nikafika Himo nikasema mimi kama kanisa nimekuja, wengine wataangalia mbona hatuoni tofali, kwa sababu walishazoea kwamba kanisa ni nini? Ni tofali. Amina.
Amen.
Wataangalia mbona hana msalaba aliyoubeba. Washazoea kwamba wakiona alama ya msalaba ni kanisa. Amina.
Amina.
Kwa hiyo lazima kanisa lianzie ndani, haliwezi kuanzia nje. Amina.
Amen.
Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayelileta kanisa duniani na ndiye anayechagua mwili mmoja ili afanye kuwa kanisa, ili kanisa lile alilolichagua Roho Mtakatifu likawachague wengine wapate kuwa na wao hekalu lake, ili waweze kukaa akae ndani yao, ili afanye kazi inayoonekana katika mwili. Umepata jibu?
Ndio.
Amina.
Amen.
Umepata jibu?
Ndio, nimepata jibu.
Mpigie Yesu makofi. Kama kuna mwingine wa kumalizia swali, atupe swali. Amina. Mpe mwalimu, ana swali anataka aulize, ila hajauliza. Mpe maiki aulize.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe. Swali langu lipo, Yesu alisema juu ya mwamba huu nitaujenga kanisa langu. Lakini ukiangalia sasa tuna madhehebu mengi, makanisa ya kila aina. Kwa hivyo hapo ndo nilikuwa najiuliza na nauliza pia, ni sahihi? Tuna Waislamu, tuna Wasabato, tuna Mabudha, yaani kanisa ziko nyingi, lakini Yesu alisema kanisa hiyo moja ambayo Ndio.
nyingi, ni moja tu. Ni kwamba endelea, swali lako liishe.
Limeisha.
Ni kwamba swali lako ni zuri sana, ni zuri sana. Nimekwisha kusema ya kwamba lipo jengo, nyumba ya makusanyiko, alafu ipo sinagogi. Amina. Lipo jengo la makusanyiko na sinagogi. Yaani kuna vitu vitatu vilivyojengwa duniani. Amina. Labda nihesabu hivi. Ya kwanza ni kanisa, ya pili nyumba ya makusanyiko, ya tatu sinagogi. Sinagogi tutalipataje? Tutapata msikiti. Nyumba ya makusanyiko tutapataje? Kanisa lisilomtaja Yesu. Amina.
Amina.
Ya kwamba yako mengi yanayojengwa. Amina.
Amina.
Kwamba yako mengi yanayojengwa, lakini wao hawamtaji Yesu. Kama kuna kanisa moja nilishawahi kusikia wanasema Yesu amepitwa na wakati, sasa hivi ni Elia. Amina.
Amina.
Kwamba Yesu alipitwa na wakati, sasa hivi anayeabudiwa ni nani?
Elia.
Elia. Kwa hiyo aliyekuja kutukomboa ni Elia. Kwa hiyo wanaabudu Mungu wa Elia. Amina.
Amina.
Kwamba Yesu amepitwa na wakati, kwamba mambo ya Yesu yamepitwa na wakati, na Biblia wakabadilisha daraja, wakasema hii haitwi Biblia. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Basi wakabadilisha. Kwa hiyo lile ni amina, amina.
Amina.
Lile ni nyumba ya makusanyiko, yaani wanakusanyika kuoneshana umwamba.
Lakini hawakusanyiki kwa ajili ya kukufundisha kama Mkristo upate kumwelewa Kristo zaidi.
Ndio.
Amina.
Amina.
Ni swali zuri sana uliloliuliza kwamba makanisa yako mengi. Mpaka sasa tunaona majengo ni mengi yanaongezeka. Amina.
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 Tukiangalia Wabuda lile ni sinagogi. Tukiangalia kwa Waislamu lile ni sinagogi.
Ndio.
Amina.
Amina.
Tukiangalia majengo ya makanisa mengine ambayo ya majengo yaliyojengwa mengine, tunaona kwamba ni nyumba ya makusanyiko.
Ndio.
Amina.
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 Washa sora hapo tumpe jibu kwa maandiko kidogo. Tusome kitabu cha Mwanzo 44 mstari wa kwanza. Mwanzo 44 mstari wa kwanza.
Kitabu cha Mwanzo 44 mstari wa kwanza nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi. Akamwamuru yule msimamizi wa nyumba yake akisema, jaza magunia ya watu hawa chakula kwa kadiri wawezavyo kuchukua. Utie na fedha ya kila mtu kinywani mwa gunia lake.
Soma 46 mstari wa 27.
Kitabu cha Mwanzo 46 mstari wa 27 nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi. Na wana wa Yusufu aliozaliwa katika Misri walikuwa nafsi wawili. Nafsi zote za nyumba ya Yakobo walioingia Misri walikuwa 70.
Amina.
Amina.
Manake ipo nyumba kama nyumba. Amina.
Amina.
Nyumba ya makusanyiko. Alafu tukitoka hapo tusome Kutoka 13 mstari wa 14. Toka 13 mstari wa 14.
Kitabu cha Kutoka 13 mstari wa 14 nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Kisha itakuwa hapo mwana atakapokuuliza keshoni akisema, ni nini hivi? Utamwambia, Bwana alimtoa Misri kutoka ile nyumba ya utumwa kwa uwezo wa mkono wake.
Alimtoa katika nyumba ya nini?
Ya utumwa.
Nyumba ya utumwa. Ile ilikuwa ni nyumba ya makusanyiko, utumwa. Manake nyumba ya makusanyiko hawamuhubiri Yesu, yani hawana haja ya kumuhubiri Yesu. Wao kwa wanachokizungumzia ni kazi, yani wanachokizungumzia kiko kinyume na matakwa ya Kristo. Amina.
Amina.
Kiko kinyume na agizo la Injili.
Ndio.
Sio, mnanielewa?
Ndio.
Manake mtu unapoingia kwenye ibada akaanza kukueleza mambo ya siasa, mambo ya siasa yanayohusikana na science ya tuseme ramani ya nchi fulani, yule mtu anakuwa anaenda kinyume na agizo la Injili. Amina.
Amina.
Anakufundisha yaliyomo katika akili yake, maana yake anakufanya kuwa mtumwa wake. Amina.
Amina.
Ndio maana anasema mtoto atakapokuuliza ni nini haya mambo yote uliyoyafanya, utamwambia Bwana alinitoa Misri katika nyumba ya utumwa. Amina.
Amina.
Katika nyumba ya nini?
Ya utumwa.
Tusome Kutoka 16 mstari wa 31.
Kitabu cha Kutoka 16 mstari wa 31 nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi. Na nyumba ya Israeli wakakiita jina lake mana, nacho kilikuwa mfano wa chembe za mtama nyeupe na tamu. Tamu yake ilikuwa kama tamu ya maandazi membamba yaliyoandaliwa kwa asali.
Amina.
Amina.
Umeona hapo anachotuonyesha? Amina.
Amina.
Kwamba kulikuwa mpaka na nyumba ya Israeli. Amina, amina.
Amina.
Nyumba ya nini?
Israeli.
Lakini si nyumba ya kanisa.
Ndio.
Alafu umenielewa vizuri?
Ndio.
Sio nyumba ya nini?
Ya kanisa.
Kwa hiyo kuna vitu vingine tunakuta vimejengwa, lakini lile ni nyumba, sio kanisa. Kanisa kazi yake ni kufundisha neno la Mungu ili alielewe mtu, apate kukua kiakili na apate kulindwa katika maisha yake. Amina.
Amina.
Kanisa halina haja ya kufundisha jiography ya nchi fulani, kwamba bahari ya Shamu ilikuwa na mipaka kadhaa, bahari ya Shamu ilikuwa na midomo ya kutoa maji kadhaa. Haya yatuhusu sisi.
Ndio.
Amina.
Amina.
Hayatuhusu sisi. Mi natakiwa nikufundishe jinsi ya kuvuka miungu ya kwenu ili ukamfikie Yesu.
Yesu.
Kwa hiyo nikikufundisha kuvuka bahari ya Shamu ina midomo kadhaa, hautaenda kule bahari ya Shamu uvuke.
Ndio.
Amina.
Amina.
Bali unatakiwa kutoka kwenye mizimu ya kwenu umfuate Yesu. Amina.
Amina.
Utoke kwenye nyumba ya utumwa umfuate nani?
Yesu.
Amina.
Amina.
Nimeeleweka vizuri?
Ndio.
Nimeeleweka vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo pale ambacho tunachokiona katika majengo yaliyojengwa, mengine ni sinagogi. Amina.
Amina.
Mengine sio kanisa, ni masinagogi. Na sinagogi nalo limejengwa kama jengo tulilolijenga hili, na lenyewe limeweka msalaba. Amina.
Amina.
Hapo ndipo panahitaji akili, panahitaji ufahamu.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Ili ya kwamba uweze kutambua hapa ni kanisa, hapa ni jengo, ni nyumba, hapa ni sinagogi. Amina.
Amina.
Kwa sababu hata wanaposema nyumba ile iliyokuwa ya utumwa, maana yake na yenyewe walikuwa wanakusanyika kwa ajili ya ibada zao. Na amina, amina.
Amina.
Walikuwa wakifanya kile ambacho kinaonekana wanaabudu.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Tusome Mathayo 4 mstari wa 23. Mathayo 4 mstari wa 23.
Kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 23, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao.
Akifundisha katika nini?
Masinagogi yao.
Hebu sema masinagogi.
Masinagogi.
Maana yake ni mengi, eh?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Maana yake ni mengi. Amina.
Amina.
Na bado masinagogi yanaongezeka zaidi usiku na mchana yanaongezeka. Kwa nini? Yanataka kuteka watakatifu wasilifikie kanisa. Amina.
Amina.
Ni washuhudiaji wazuri, ni watembeaji wazuri, wana maneno mazuri, wana akili katika Biblia, wana ufahamu, wana uwezo katika kusema. Amina.
Amina.
Ili wawapate watakatifu walisifikie kanisa. Manake kanisa linalindwa na malaika kwa sababu limeanzishwa na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ndiye malaika mkuu wa majeshi yote.
Amina.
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 Kama Roho Mtakatifu ndiye malaika mkuu wa majeshi yote, basi lile kanisa linalindwa na malaika. Manake kama mtu ukienda kanisani, lile kanisa unalindwa na wale malaika walioko wapi?
Kanisani.
Amina.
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 Kwa hiyo masinagogi ni mengi, ndio maana akasema akaingia mpaka katika masinagogi yao. Kwa nini aseme yao? Kwa sababu sio lake. Kuna yao na kuna kanisa lako. Amina.
Amina.
Kuna kanisa langu, kuna masinagogi yao. Manake ni mengi, na yenyewe yamejengwa vizuri, yana vyombo vya mziki, yana ibada, yana kwaya, yanaimba, yako vizuri, yani yana sauti safi, lakini ni masinagogi.
Ndio.
Kanisa liliuawa, yani kanisa waliliua kisiasa na kithiolojia. Amina.
Amina.
Waliliua ilisiwepo, kwa sababu kanisa linapokuwepo Linaharibu nguvu ya masinagogi, kwa sababu ndani ya masinagogi ndiko kunakojificha watu wasiompenda Yesu, Wakijifanya wanampenda wakiwaangusha wanaompenda
Kweli. Yesu, Yesu.
Yaani wajifanya wanampenda Yesu, wawaangushe wanaompenda
Yesu.
Amina.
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 Ndio maana unaona wana kasi kubwa, kila mahali utapita utakuta mabango, lakini hili kanisa hautakuta mabango huko barabarani, hautakuta bango linasema hii ni njia ya kwenda kanisani kwa kuhani. Amina.
Amina.
Lakini utakuta wengine wana mabango, matangazo, Semina, semina, magari yanatembea yanatangaza semina, semina.
Ndio.
Sisi tunashindwa jamani kukamata 30,000 tukampa wagari akaweka vispika akatangaza.
Hatushindwi.
Hatushindwi, lakini kanisa hujitangaza lenyewe.
Ndio.
Maana mmoja akipona akaombelewa, mlioko kanisani mkaomba, mmoja akapona, tayari yule mtu atashuhudia mwingine na mwingine na mwingine na mwingine. Kanisa waga hujishuhudia lenyewe.
Ndio.
Amina.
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 Umenielewa?
Ndio.
Tusome tena Mathayo 6 mstari wa 2. Mathayo 6 mstari wa 2.
Kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 2 nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi. Basi wewe utoapo sadaka, usipige panda mbele yako, kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani.
Unasikia anasemaje? Unapotoa sadaka usifanyeje?
Usipige panda.
Kupiga panda ni kufanyaje?
Kuongea. Kuongea.
Hebu mnisaidie, kufanyaje? Aha. Sasa unasikia mtu, mimi nilitoa sadaka pale, hakuna mtu hata aliyenisema. Yaani wanataka akitoa sadaka au zaka wasimame wamtangaze. Fulani Daudi, simama, ulitoa kondoo wawili. Huo ni kuoneshana umwamba. Amina.
Amina.
Mimi hapa nilitoa ng'ombe, watu wakara, wakanywa. Wakara kweli kweli, choo kilishiba. Huo ni umwamba. Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu walioko ndani ya masinagogi ndiyo kazi yao. Lakini huwezi toa sadaka hata kama umetoa shukurani kanisani. Hairuhusiwi kuanza kutangazwa. Oh, wewe ulitoa shilingi 30,000. Hairuhusiwi, maana wewe ni siri yako na Mungu. Maana anasema utoapo sadaka mkono wa kushoto usijue ufanyalo. Amina.
Amina.
Mkono wa kushoto usijue Lakini mtu akileta nondo 5, nondo 3, anataka atangazwe, na asipotangazwa ananuna, anaondoka kanisani.
ufanyalo.
Amina.
Amina.
Na watu ambao wanakaa ndani ya masinagogi kazi yao ni kupenda viti vya mbele. Kuhani aweke makochi huku wakae huku mbele. Kanisa unakuta unaenda kwenye sinagogi unakuta matajiri wamekaa huku mbele, wamewekewa na meza na maji ya kunywa. Waumini wamekaa huku kavu. Jamani, tumekosa mahali pa kulia na kustarehe?
Hapana.
Nyumbani kwetu hatuli na kunywa?
Tunakula.
Mtume Petro akasema kama mmekosa pa kula na kunywa na kustarehe, na nyumba za starehe mnazo, na mmegeuza nyumba ya ibada kuifanya kuwa sehemu ya kula na kustarehe, mmemchukiza Bwana. Amina.
Amina.
Utakuta wameweka mameza huku kwa sababu ni wakubwa. Hata hapa tuwe na kuhani mwenye ndevu ndefu inayogonga kwenye kisigino, hatutamwekea hapa, tuanze kumwekea nini? Kochi. Kaa kwenye kiti bana ambacho cha kawaida kama wengine walivyo Kakae.
kaa.
Ufahari wako ni nyumbani kwenu. Huko fahari tunayemwangalia akae sehemu safi ni Yesu.
Amina.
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 Hivi unanielewa vizuri?
Ndio.
Hapo unatofautisha kati ya sinagogi na kanisa.
Ndio.
Unatofautisha.
Ndio.
Hebu tusome kidogo katika Mathayo 23.
Mathayo 23. 23 mstari wake tuanzie wa 5.
Kitabu cha Mathayo 23 mstari wa 5 nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Hadi wa 6.
Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu.
Watazamwe na nini?
Na watu.
Yaani wanafanya jambo ili watazamwe na nini?
Na watu.
Ili washangiliwe na nini?
Na watu.
Halafu
kwa kuwa hupanua hirizi zao.
Wanapanua hirizi zao.
Huongeza matamvua yao.
Wanaongeza nini?
Matamvua yao. Hupenda viti vya mbele katika karamu na kuketi mbele katika masinagogi.
Sasa kama wanapanua hirizi si wameshakoroga tayari? Sasa kama wanaenda na hirizi kanisani, wewe je? Muumini umepona?
Hapana.
Mwalimu umepata jibu? Hapo umepata jibu. Kwa sababu makanisa unaposema ni mengi, kweli tukiangalia majengo ni mengi yenye mfano wa kanisa. Lakini tukija kuyachambua tunajikuta kanisa ni hili
moja.
Ni moja. Amina.
Amina.
Wewe huwezi kuleta mahindi hapa eti ni mavuno tuanze kuyapiga mnada humu kanisani. Yaani tumalize ibada tuketi tuanze mimi naleta 1000. Hapa sio sokoni.
Ndio.
Hapa sio nini?
Sokoni.
Sio sokoni. Kama mnataka kuuza kauze sokoni, mlete fedha. Hata Musa aliambiwa kama watu wako watakuwa wengi katika nchi yako na wakatawanyika pande na pande za nchi, wakahitaji kuleta zaka. Amina.
Amina.
Na mavuno na sadaka za malimbuko, wafanye hivi, waende wakauze vile walivyo navyo, wakazifunge zile fedha, waje wakalete kanisani, wakampe kuhani yoyote atakaye kuwepo kipindi hicho. Amina.
Amina.
Lakini hivi leo unakuta kanisa ibada inaisha, kuku anawekwa hapo mbele, mbuzi, pombe, mwingine ameleta pombe kabisa kanisani auze. Yaani unaona kabisa konyagi inaamshwa. Shingapi? Hiki ni kichemsha moyo. Yaani ukinywa maini yanachangamka. Sana shangaa. Amina.
Amina.
Mwingine anakuja kabisa na liwaini, waini likubwa wanauza. Mwingine anakuja hapo na mayai. Nasikia shilingi 100, 500, 2000, 3000, 10,000, 15,000. Unakuta mayai matatu yanauzwa 30,000. Si kweli?
Ndio.
Unakuta kuku wa shilingi 15,000 anauzwa laki. Watu wanabishana, wanavutana, wanaonyeshana umwamba. Mimi na hela. Sije ukasababisha padri anikosee. Nimkosee adabu, yani nikosee adabu kakangu yuko hapo mbele. Amina, amina.
Amina.
Sababu kaka yake ndiye amefanywa kuwa padri wa kile kijiji. Hivyo unanielewa vizuri?
Ndio.
Ukienda huko Marangu utakuta padri ni Mchaga, si kweli?
Ndio.
Sasa kama ni Mchaga si ndugu yao?
Ndio.
Sasa wanaonyesha mwamba mbele yake. Uje useme kaka na nyumbani tu fukara fukara, kuku anauzwa 200,000. Mimi huyu kuku namnunua shilingi ngapi? 50,000. Hey, ongeza 50,000. Naongeza 10,000. Ongeza mimi naongeza 20,000. Nimeongeza 20,000. Haya 80, 80 hiyo, 80 hiyo. Nimeweka 30 laki. Yaani kuku anauzwa laki. Kwa sababu aliyoko mbele yao ni wa kabila lao na wanaonyesha umwamba sasa hapo mbele. Sio tu wapadri na wachungaji wa makanisa mengine. Amina.
Amina.
Wanafanya vitu kama hivi. Lakini kanisa kama kanisa haliruhusu kupiga mnada kanisani. Sababu kama wewe unataka kuuza hiki kije kiuzwe tupate pesa, wewe ungeenda ukiuze sokoni, uwe mwaminifu, ukilete wapi?
Kanisani.
Yani wewe uende uuze sokoni kwa bei ile ile unayoitaka. Alafu ufunge fedha uilete kanisa kwa uaminifu wako.
Amina.
Amina.
Kama Safina na nani? Na nani? Na Anania. Safina na Anania ili wapeleke pesa kanisani, waliruhusiwa na kanisa waende wakauze kiwanja chao. Wakaenda wakauza kiwanja chao. Lakini walipokuja ndani wakasema, sisi tupeleke hela yote hii alafu sisi tubaki tu. Amina. Katika kujadiliana wakapeleka nusu.
Amina.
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 Wakapeleka nusu. Walipopeleka nusu wakafika, aliyefika akiwa wa kwanza alikuwa nani? Anania. Anania akaulizwa na Mtume Petro, mbona sasa Shetani amekujaza uongo? Kwani hiki ndicho ulichouza kile kiwanja? Akasema ndiyo. Mbona sasa unamdanganya Roho Mtakatifu? Ule mstuko wa kustuka kwamba nimemdanganya Roho Mtakatifu akafa. Umeona?
Ndio.
Amina.
Amina.
Akafa. Akaja tena mke wake akaulizwa, hivi kile alicholeta mume wako ndicho mlichouza kile kiwanja? Akasema hivi mbona shetani aliwajaza uongo ili mdanganye Roho Mtakatifu? Unajua mume wako ametolewa hapa, amekufa, ameshaenda kuzikwa. Akafa naye. Naye akafanyaje?
Akafa.
Kwa hiyo kwenda unapotaka kutoa mbuzi, ukisema natoa mbuzi, ninaye zizini, nataka nimtoe kanisani. Amina. Ili pesa ipatikane tununue nondo. Basi wewe unatakiwa ufanyeje? Uende ukachukue mbuzi umuuze kwa uaminifu. Amina.
Amina.
Kwa uaminifu ukamuuze mbuzi upate fedha, ulete wapi?
Kanisani.
Ulete kanisani kwa uaminifu. Amina.
Amina.
Yaani hapa panahitajika uaminifu, ukamuuze. Au kama unaona kwamba uaminifu utashindikana, we mlete kanisani, alafu mwambie kuhani, huyu mbuzi namuuza, ngoja nitafute mteja nimlete hapa tumuuze tukiwa wote. Amina.
Amina.
Maana uaminifu unaweza ukashindikana, kajikuta unasema hii hela yote hii, ngoja kwanza nitoe ya mboga, kwani ningemchinja si ningechukua papatio. Amina, amina.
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 Kwa hiyo ukimleta kanisani ukamwambia kuhani, ukatafuta mteja akauzwa, haya pesa imekaa mikononi mwa kuhani. Sasa wewe ndio unaamua hiyo pesa ikae yote kwa kuhani au kuhani akupe nusu ubakize. Amina.
Amina.
Hayo ni maamuzi yako, lakini kanisani hatutapiga panda. Kanisani hakuruhusiwi, lakini katika masinagogi wanafanya hivyo, na wanapenda kukaa viti vya mbele. Anasema viti vya mbele katika karamu, wakati wa kula, meza ya Bwana, wanapenda wawe wa kwanza. Amina, amina.
Amina.
Alafu katika wakiwa ndani ya sinagogi kwenye ibada wawekewe makochi huku. Wawekewe makochi huku. Simeshatembea mkaona, lakini simeshaona vitu kama hivyo.
Ndio.
Huku pawekwe makochi, masofa. Mtu analala hapo mpaka anakoroma. Anasahau kama hata yuko kwenye ibada, maana kitambi kimezidi mbele. Ibada inaendelea. Watoto baadaye waangalie ibada wanaona kitambi kinatikisika. Amina, amina. Amina, amina. Yapo hayapo? Mnayaona myaonaje? Si mlikuwa mnayaita makanisa? Hey, sasa hayo sio makanisa, ni masinagogi.
Ndio.
Amina.
Amina.
Hayo ni masinagogi na majengo ya makusanyiko.
Ndio.
Yaani manyumba ya makusanyiko. Nyumba ya nini?
Ya makusanyiko.
Kuna nyumba ya makusanyiko na sinagogi na kanisa. Sasa kanisa, neno kanisa, amina.
Amina.
Neno kanisa ni kitu kikubwa chenye uhai ndani yake, lakini wale ambao wengine walikipanda kwao waonekane ni cha kwao. Sijui unanielewa?
Ndio.
Ili sisi tusigundue kwamba masinagogi yapo, tubaki kuyaona kwenye nini? Maandiko, lakini tusiyaone kwa taswira.
Sijui mnanielewa?
Ndio.
Hakuna yoyote atakayekuwa anafundisha katika wale tunaowasema ya kwamba hili ni sinagogi. Yeye anasema ni kanisa. Sasa tukitaka kuliona tutaona vituko vilivyoko ndani ya nini?
Ya kanisa.
Ya sinagogi. Amina.
Amina.
Hapo mnanielewa wengine?
Ndio.
Mnanielewa vizuri?
Ndio.
Mpigie Yesu makofi. Amina.
Amina.
Tuweke chombo cha sadaka. Tuweke chombo cha sadaka. Tuweke chombo cha sadaka. Haleluya kweli kweli. Ehe. Ameshaongoza wimbo wa sadaka. Hebu tuendelee. Mbona muimbi jamani, mtu kaimbisha haleluya huko. Tuweke chombo cha sadaka. Eh? Kaishaongoza wimbo, hebu mwaitikie.